Basi mtazamaji, kuna mambo, kuna waja wana mambo yao. Nchini Kenya, mtazamaji, katika kijiji cha Bondeni huko Nakuru Kenya, kuna maiti, mtu kafariki, marehemu alikuwa ana deni, anadai kama 400,000 za Kikenya ambazo kiconvert kwa Tanzania ni kama milioni 7 hivi. Alikuwa anadai. Kwa hiyo sasa baada ya marehemu kufariki, jeneza lake likachukuliwa likapelekwa dukani kwa aliyekuwa anamdai sasa kabla ya kufariki. Na wako pale wanafamilia wanataka marehemu apate haki yake. Kwenye zile 400,000 alizokuwa anazidai, 400,000 za Kikenya sasa alizokuwa marehemu alizokuwa anazidai, wanafamilia na kijiji kizima wanataka marehemu apate haki yake. Mtazamaji, nisiwe mwongeaji sana. Twende tukasikilize kisanga hiki ambacho kimeweza kutokea Nakuru, Kenya. Alafu tukirudi hapa tunaweza tukadiscuss hilo jambo, yani inakuwaje kuwaje, yani inakuwaje kuwaje mtazamaji. Twende tukaangalie.
Tulienda polisi tumeandikisha kesho kesho hadi mpaka leo marehemu anadai haki yake. Mimi ninasema marehemu asitoke hapo bila haki yake. Anadai haki yake.
Mwenye amekufa ni anko yangu. Mimi ndio mchukuu mkuu ama mtoto wake mkubwa kwa nchi nyingine. Sasa anko yetu aliugua kwa siku 2 na akaaga dunia. Then kutoka hapo tukaanza kupanga mipango ya kumpeleka nyumbani, na hapo ndio tulikuja tukajua alikuwa mwendeshaji wa pikipiki. Na hii pikipiki alikuwa anaendesha bado alikuwa amefanya merry go round chama ya wanabodaboda. So alikuwa amewekeza pesa kwa huyo Papa Martin. I think alianza mapema miaka 5 ikienda nyuma. So pesa yake yote approximately ilikuwa inafika around 400,000. Papa Martin alimpea pikipiki. Hiyo pikipiki alimpea, haku estimate ni pesa ngapi, but kwa kifamilia sisi tuna estimate around 150,000 kwa sababu ni hizi pikipiki mpya.
Yaani nimejaribu kuwaza. Kwa hiyo hawa, anyways, marehemu amefariki, okay. Hebu tujaribu, maana Kenya wameanza sasa, wao wanakagua madeni ya marehemu alafu wanaenda kudai. Hebu tujaribu. Tunaangalia labda hata M-Pesa. Unaweza kukuta watu wanafariki alafu M-Pesa labda zina mamilioni, sisi ndugu hatujui. Hebu tu tunakagua basi tu tunajua. Lakini kwa ufupi, si hata kwenye mtazamaji, kwenye watu wakiwa wamefariki waga wanasema mwenye deni la marehemu, labda marehemu anayemdai. Sasa naweza nika imagine kwa nini hawakwenda au mambo kama hayo. Lakini kiufupi tu mtazamaji, wametupa jambo jipya. Yaani wao wanataka haki yao kwa marehemu. Yaani marehemu alipwe haki yake. Yaani haiwezekani tu kwamba yani ndio umefariki, yani kwamba sasa ndo kwa sababu umefariki sasa ndo haki yako isipatikane. Wenyewe wameandamana na wameenda hadi polisi, wameenda hadi kwa mwenyekiti wa mtaa, wanataka ndugu yao aliyefariki apatwe haki yake. Yaani kiufupi ni kwamba hawaziki mpaka marehemu apate haki yake. Kwa hiyo unaweza ukaimagine mtazamaji, mambo ambavyo yapo.